Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, amefungua kesi. Kwa hiyo amefungua kesi, anapinga kwamba kuhusiana na uchaguzi mpya wa spika.
Mm. Mm.
Yeah.
Umesoma wapi hiyo habari?
Ipo kwenye magazeti.
Mimi sijaona.
Ngoja, unajua subiri, si haya hapa.
Mm.
Ngoja, ngoja tutafute. Ngoja tuitafute. Ipo wapi?
Eh, itafute tuione.
Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa Raia Mwema. Unaambiwa kwamba uchaguzi spika wapingwa kotini. Siri ya uteuzi wa Tulia yafichuka. Habari ipo ukurasa wa pili na watatu. Huyu hapa unavyomuona hapa James Mbatia amefungua shauri, ndiyo anasema kwamba uchaguzi wa spika ni sio halali kwa sababu kujiuzuru kwa Ndugai haukufuata sheria, umeona, na katiba.
Omba amekwenda mahakamani. Si halali. Mm. Okay.
Ehe, kwa hiyo ndio maana anasema hivyo.
Na hii hapo juu.
Hii inasema kwamba Makonda kizimbani Februari 3. Ina ni habari kubwa ambayo sasa hivi inaendelea. Kwa hiyo Makonda, ehe, Februari 3 kuna kesi yake hapa.
I say. Kuhusu nini? Tutajua.
Tutajua kwa sababu habari ipo ukurasa wa 4. Kwa hiyo ndio tutajua kuna nini hiki, kwa nini anaenda mahakamani na nini na nini, ipo ukurasa wa 4.
Na hii pia.
Anasema mchepuko aua mke wa mtu kugombea mimba. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Hii ni Raia Mwema.
I say.
Matukio kila siku yanaendelea. Lakini pia Habari Leo unaambiwa kwamba mwili wa mtoto wafukuliwa waibwa Singida.
Kwa kweli. Mhm.
Habari inapatikana ukurasa wa 3.
Hey, jamani.
Sijajua kwa nini ilikuwa hivi, lakini nafikiri tukisoma vizuri tutajua.
Mm. Tutajua vizuri.
Chuo cha bandari chafanyiwa mageuzi kitaaluma. Habari inapatikana ukurasa wa 3.
Mhm.
Lakini pia Samia ataka ubunifu makatibu wakuu. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Habari nyingine inakwambia kwamba mvua kubwa kuendelea kunyesha.
Maana sasa hivi mvua zimeshaanza.
Dar es Salaam mvua zinaendelea bwana kunyesha.
Mhm. Miamvuli jamani inahitajika.
Kwa hiyo kwa tahadhari ni bora kwamba watu wakanunua miamvuli wakawa wanatembea nayo kwenye mabegi, kwenye mikoba, kwa sababu muda wote inashuka.
Mm, ndio.
Haya, Nipashe inaambia mchepuko wadaiwa kuwa mke wa mtu amtuhumu kutoa ujauzito wake, anaswa na polisi akiwa amejificha jirani na nyumbani.
Ah, nyumbani.
Habari inapatikana ukurasa wa 2.
Natamani kujua hiyo.
Unakumbuka ule upepo wa juzi ule?
Mm. Animwagia chai.
Oh sorry. Ule upepo wa juzi ule unaambiwa huko.
Mhm.
Kuna mtu au kuna nyumba ambazo zimeharibika kwa sababu ya ule upepo ule.
Mm. Mm. Ya mpepo.
Unaambiwa moja kati ya nyumba 27 zilizozuliwa na mvua iliyoambatana na upepo mkali, huku watu wawili wakijeruhiwa.
Mm, I see. Hey, gazeti lingine.
Gazeti lingine la Zanzibar Leo naambiwa zoezi la uhakiki vikundi vya ushirika la malizika, wajasiriamali wajiandaa kupokea bilioni 81.
Mm.
Haya, habari nyingine inasema sheria kuwabana watakao waficha watu wenye ulemavu. Habari ipo ukurasa wa 2. Na mwisho, Dr.
Sawa sawa.
Mwinyi kuzindua maadhimisho wiki ya sheria. Habari inapatikana ukurasa wa 2.
Hiyo ni Zanzibar Leo hiyo.
Hii ni Zanzibar Leo.
Sawa, Mwananchi.
Na Mwananchi, mauaji kikatili yazidi kutikisa.
I see.
Na nyingine inasema mjadala trafiki kusindikiza mabasi ya abiria. Unaona?
Yeah, naipenda.
Umeona picha hii?
Ehe.
Umeona mambo hayo? I say.
Mjadala traffic kusindikiza mabasi ya abiria.
Mabasi ya abiria. Habari ipo ukurasa wa 3. Sawa. Na nyingine inakwambia bei ya pilipili kichaa yarejesha matumaini. Habari ipo ukurasa wa 21.
Mhm.
Naomba nikusomee Uhuru, vigogo wa uspika wa mkubali Tulia.
Niambie Uhuru.
Januari 31 mwaka huu, kamati ya wabunge wa CCM inatarajia kukutana kupiga kura ya kupitisha jina la Dr. Tulia kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika na wabunge wote, utakaofanywa na wabunge wote.
Mhm.
Unajua Tulia ndiye ameteuliwa, kwa hiyo atapigiwa kura na wabunge, kumchagua kama atachaguliwa, kama itakuwaje, lakini kwa sasa CCM imemteua Tulia.
Ah, okay. Ya, ndio. Na bunge. Sawa sawa.
Naomba nikusomee michezo.
Michezo. Mhm.
Wadau wa michezo wamkubali Dr. Tulia. Naona yupo hapa amevaa zake jezi nini.
Eh.
Anafanya mazoezi. Safi sana. Haya. Lakini nyingine Mwananchi unaambiwa Mtibwa na Simba hasira Manungu.
Mhm, Mwananchi kwenye michezo.
Unaambiwaje?
Eh.
Historia nyingine inaenda kurudiwa kwa sababu mara ya mwisho, subiri kwanza.
Wanacheza lini? Lini hiyo?
Mara ya mwisho Mtibwa na Simba kucheza pamoja ilikuwa ni mwaka 2000.
Mhm. Mm.
Umeona?
We.
Lakini sasa leo watacheza Mtibwa na Simba.
Ah, hiyo mechi.
Sasa mara ya mwisho Mtibwa iliyopiga Simba magoli 3-0.
Ehe. Mm. Vipi leo?
Leo sasa sijajua kama watapigwa tena ama Simba itakataa. Kwa hiyo tusubirie baadaye baadaye.
Natamani.
Haya.
Naomba nikuache uendelee kunywa chai ingawa hujataka hata tushare.
Hapana.
Ama uniletee chai na mimi.
Hujaniambia.